Ee Bwana Yesu, wewe ni mkuu sana kuliko wote, kwa damu ya lishi wa familia yangu, wa ukoo wangu. Ee Bwana Yesu, unipe nguvu leo ya kuwafata majini yote, mapepo yote, waganga wote walioharibu direction ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu ninawatangazia waganga wote, wachawi wote, kwamba leo, kwamba leo, kwamba leo ni siku ya mwisho kwa wao kuendelea kuyatesa maisha yangu kwa damu ya Yesu. Hii nchi nimepewa na Bwana. Haleluya. Piga Yesu tena makofi mengi. Haleluya. Majeshi, majeshi. Vyombo havijakaa sana. Kuanzia sasa. Kwa hiyo hapa nasema mtaifahamu kweli. Sasa kweli gani? Ukweli wenyewe ni kwamba maisha yetu yalivyo ni tofauti na vile ambavyo Mungu alitukusudia. Na ukweli wenyewe ni kwamba unapoletwa duniani kuna waonaji wanaweza kukuona kutokea mbali kwamba huyu ana kipawa fulani, alafu wakikuona wanaweza kuja kukukamata ili wewe usiendelee kwenda mbele, wanafunga hatua zako. Haleluya! Lakini leo aliyefunga hatua yangu nikiwa tumboni au nikiwa mahali popote, leo nitamfuata kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na mamlaka niliyo nayo nitamteketeza kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Shera masekete. Nasema kwamba hawa wachawi sasa waonaji ni wakati mikono miwili unayo, macho mawili, hautofautiani na Balesa. Haleluya. Hautofautiani na Muhammad, hautofautiani na watu wengine wenye uwezo, lakini wewe umekamatwa. Nitakwambia kwa namna gani umekamatwa. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo akasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Nyinyi ambaye Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu kwamba amesulubiwa. Nataka kujifunza jambo moja kutoka kwenu. Je, mlipokea? Hebu soma, malizia hapo nione. Mlipokea nini? Mstari wa kwanza na wa pili kabla hakujachemka, labda nifundishe kidogo. Paulo alienda kwa Wagalatia, akawahubiri Wagalatia kwa habari ya uhuru wa Kristo wanaopata baada ya kumpokea Yesu Kristo. Na aliwafundisha kwamba Yesu Kristo tunampokea kwa neema. Na kwa sababu hiyo hakuna kazi ambayo wewe utasema mimi ni muombaji sana ndio maana niliokoka. Hapana. Anasema kwamba Yesu anapokelewa kwa namna ya kusikia ambako unafundishwa na mchungaji. Ukishafundishwa ile neema inakufanya unapata wokovu. Haleluya. Hebu sema ile neema inanifanya ninapata wokovu. Sasa ile neema ikikuingia ndani yenyewe inaanza kufanya process za wewe kwenda kwenye mafanikio. Fika inamuokoa mtu. Ikishamuokoa inamtenga. Kuna namna unafundishwa na neema. Kwa hiyo ukiwa hapo useme kwamba yule hana bidii, yule ana dhambi. No, anayeokoa mtu ni Yesu Kristo kwa kipawa chake. Kwa hiyo ukitaka kugeuza injili hii utaigeuza kwa mapenzi yako, na kwa mujibu wa Ebrania inasema kama mtu yeyote akifundisha injili nyingine isipokuwa ile tuliyokuwaletea sisi alaaniwe. Kama nilivyosema, natangulia tena kusema, hata kama malaika wa mbinguni akija kuhubiri injili nyingine isipokuwa ile ambayo mmeipokea alaaniwe. Amen. Amen, amen. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa, neema ndiyo inayomsaidia mtu. Unaona watu wengi wanapambana waache dhambi, hawajapambana kumtafuta Yesu, wanapambana kujitengeneza mazingira yatakayowafanya wao waonekane wana bidii ya kuacha dhambi. Huwezi kuacha dhambi, ni Yesu mwenyewe. Baada ya mtu kumpokea Yesu Kristo. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 12. Nataka nijenge msingi kabla hatujaenda kwenye somo lenyewe. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Tito sura ya 2 mstari wa 11. Kama umefika pale nisikia amina kubwa na unaweza ukasoma. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Tito 2 nimesema mstari wa 11, soma 1 2 3.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Ndio.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Huwezi kuamini pastor, Biblia imefungwa wewe tu. Kanisa zima hawajafungua Biblia.
Mtu anayesikilizwa, lakini sio sisi. Majeshi, majeshi. Huko ndo kulogwa ambako nasema. Na kulogwa huko wamelogwa hawa hawa ambao unawaona leo hapa. Ndio maana huwezi kuona hata mtu furaha ndani haipo, nguvu ndani haipo. Ndio maana nakufundisha leo. Amen. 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 Yuko hapa mtu amekata tamaa kabisa. Kila unachogusa hakipo. Unatafuta uchumba kuingia kwenye ndoa hauoni chochote. Maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri wewe ambaye uko hapa. Naomba unisikilize vizuri. Na nimetune frequency sio ile ya juu tena, narudi chini ili niende na wewe pamoja na wewe. Amen. Kwa sababu nikikufundisha kama naweza kukufundisha MP au ma MP inawezekana nikakuacha. Kwa hiyo naona sasa twende na wewe kama inavyopaswa.